Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza naomba sana nitoe shukrani nyingi sana kwako wewe binafsi kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya siku ya ushirika duniani. Una shughuli nyingi, wizara zote wewe unamsaidia Mheshimiwa Rais kuzisimamia, sio kilimo tu na wala sio ushirika tu, lakini umeona umuhimu wa kutenga muda wako kuja kuwa na sisi kusimamia kuadhimisha siku ya ushirika. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumeambiwa kauli mbiu ya siku ya leo ni ushirika pamoja tujenge upya kwa ubora na tija. Naomba pia Mheshimiwa Waziri Mkuu nitoe shukrani za dhati kwa waandaaji wote wa shughuli hii na wanatabora wote kwa ujumla kwa maandalizi mazuri sana. Asanteni sana. Kwa hakika tunakuja Tabora tunaiona Toronto. Asanteni sana. Tabora oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesimama hapa kwanza kukuomba utoe tuzo kwa wale ambao watatajwa hapa na baadaye nitakuomba useme na sisi na utuhutubie wanaoshirika wote hapa Tanzania katika maadhimisho haya. Lakini kwanza naomba niseme vitu vichache. Moja, wewe binafsi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo imesemwa na mwenyekiti wa TFC, umesimamia shughuli za ushirika kwa moyo mmoja. Umetusaidia sana kwanza kupambana na ubadhirifu kwenye ushirika. Umetusaidia kurudisha mali ambazo zilitoka kinyume cha taratibu kwenye vyama mbalimbali vya ushirika kama vile NCU, Shireku, KNCU, KCU na kadhalika. Kwa juhudi hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetusaidia sana kurudisha imani ya wanaoshirika kwa vyama vyao vya ushirika, kwamba wakiwa kwenye ushirika mali zao haziwezi kufanyiwa ubadhirifu bila usimamizi wa aina yoyote. Pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kuhakikishia kwamba tutaendelea na juhudi hizi za kusimamia ushirika na kuhakikisha kwamba ushirika unaendeshwa kwa weledi, kwa uwajibikaji, kwa uwazi, ili kuhakikisha kwamba watu wengi wanakubali na kupenda kujiunga na ushirika, kwa sababu ushirika ndio namna pekee kwa kweli kwa mkulima mdogo, mfugaji mdogo, mvuvi mdogo, hata mfanyakazi kujiunga na kuunganisha juhudi kwa ajili ya kunyanyua hali zao za maisha, ama kwenye SACCOS au kwenye AMCOS na kadhalika. Na juhudi hizi tutaendelea nazo kwa ukakamavu. Ni kweli kwamba ushirika ni hiari, na msingi wa kwanza wa ushirika duniani kote ni hiari. Ushirika haulazimishwi. Hiyo namba moja. Ni kweli vile vile kwamba ushirika sio idara ya serikali, kwa hatuwezi kuongoza ushirika kama tunavyoongoza idara ya serikali. Mamlaka ya serikali kwenye ushirika yana mipaka yake. Tajaribu kueleza kidogo, na hili ni muhimu kwa sababu kuna mahali alitokea kiongozi mmoja kaingia kwenye AMCOS, anatoa amri, toa shilingi 25 milioni hapa, peleka kule. Hatuna mamlaka hayo. Ushirika ni hiari, ushirika ni mali ya wanaoshirika, na hatupaswi kupelekesha wanaoshirika. Wanaoshirika wanapaswa kujisikia ushirika ni mali yao, wasimame kidete, wasimamie shughuli zao bila kuingiliwa kinyume na taratibu ambazo zinakubalika. Na nisema hili kwa sababu sisi wote kuanzia waziri wa kilimo, mrajisi wa ushirika, wote lazima tujue mpaka upi ni wa kwetu na upi sio wa kwetu. Mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, ukiacha hilo tukio moja la mtu kwenda kutoa amri kuchukua hela za ushirika kutoka eneo moja kupeleka eneo ambalo ushirika huo hauhusiki nako, kwenda kujenga shule. Shule jambo zuri, lakini hakuna mamlaka ya kiongozi yeyote kwenda kuingilia kwenye ushirika, kuingilia fedha zao, kuzipangia matumizi. Haya yatafanywa na wanaushirika wenyewe. Lakini baada ya kusema hivyo, serikali ina wajibu kwenye ushirika, kwa sababu wanaushirika ni wengi, ni umma, na kuna viongozi na kuna sheria. Ndani ya serikali, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa, ni kuhakikisha kwamba viongozi wanawajibika kwa wanaushirika wao na kwamba maamuzi ni ya wanaushirika wenyewe na sio watu wachache. Mwenyekiti wetu wa chama hapa akafanya utani kidogo kuhusu vilabu vya Simba Na Yanga nadhani anajua kabisa kwamba leo ni tarehe 3, ni goli 3. Lakini hata klabu hizo ambazo sio mali ya serikali, ni mali ya wanachama. Ukipora mali, nitatumia ile lugha ya hapa Tabora, tunasukuma ndani. Ukipora mali ya Simba, Simba sio idara ya serikali, tunasukuma ndani. Au vipi jamani? Ukipora mali ya Yanga, japo Yanga sio mali ya serikali, tunasukuma ndani. Kwa kazi ya serikali ni kulinda hizi mali za wanaushirika, wanachama, zinatumiwa vizuri. Baada ya hapo, maamuzi ni ya wanaushirika wenyewe. Hatutakuja kukupangia toa hela hizi peleka huku, hapana. Lakini tutakuwa tutakichungulia mara zote kwamba mali za ushirika zinatumika vizuri kwa maslahi ya wanaushirika. Kazi aliyotufanyia Waziri Mkuu Mheshimiwa, ukiangalia na ripoti nimezisoma, baadhi ya mali za wanaushirika zilivyouzwa zinatia uchungu, zinatia huzuni. Isingekuwa serikali kuingilia, mali hizo zingeondoka. Matokeo yake wanachama wa ushirika wangeanza kukosa imani na ushirika, halafu ushirika ungeyumbayumba. Kwa hiyo kuna nafasi ya serikali kuchungulia ni nini kinaendelea kwenye ushirika, kuhakikisha kwamba maamuzi kweli ni ya wanaushirika wenyewe, sio ya kikundi cha watu wachache ambao wamechaguliwa alafu baadaye wanafanya maamuzi kinyume, na vile vile kwamba tunafuata sheria za nchi, tunafuata sheria za serikali. Kwa hiyo ndugu wanaushirika, tunaendelea kama serikali kwa kutumia taasisi yetu ya ukaguzi wa vyama vya ushirika kukagua vyama vya ushirika, na ripoti inatoka kila mwaka. Mkurugenzi mkuu wa COASCO yuko kule kakaa, anatoa ripoti kama CAG, kama mkaguzi mkuu, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali. Kila mwaka tutahakikisha ukaguzi huu unafanyika, matokeo ya ukaguzi huu yanafanyiwa kazi, na kuanzia sasa taarifa za ukaguzi huu zitawekwa hadharani, sio tu siku ya mkutano mkuu. Tumeshaongea na mrajisi, tumekubaliana itakuwa kwenye website ya mrajisi, website ya kilimo, kwenye ushirika yenye website itakuwepo. Mwanaushirika anayetaka asome aone nini kinaendelea kwenye ushirika wao, kwa sababu kusubiri kwenye mkutano mkuu na kusomewa tena na viongozi, na wakati mwingine wanaosomea pengine haitupi nafasi ya kuleta uwajibikaji. Hebu tuangalie kidogo tu taarifa hii inasema nini. Vyama vilivyokaguliwa ni 6,021. Vyama vikuu vya ushirika vilivyokaguliwa ni vyama 43, ambapo kati ya vyama hivi 43 vyama vikuu unions, hati safi iliyopatikana ni 0. Hakuna hata chama kimoja kikuu cha ushirika chenye hati safi. Na niseme hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati mwingine hati safi haitokani tu na wizi na ubadhirifu, inatokana na kutokuwa na wataalamu wa mahesabu wa kuweka hesabu vizuri ili zikaguliwe na kuweka rekodi vizuri. Lakini mtaalamu wetu Shaaban Robert alisema mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo chama ambacho hakiweki hesabu zake vizuri zikaguliwa na kupata hati safi, inaweza ikawa ni chaka la wizi na ubadhirifu, au ikawa ni uzembe tu na kutokuwajibika. Hati zenye shaka katika hivyo vyama vikuu 43 ni vyama 20. Hati isiyoridhisha katika vyama hivyo 43 ni vyama vikuu 12, na vyama vikuu 11 vina hati mbaya. Katika vyama 43 vikuu. Kwa hiyo sisi tunaomba wanaoshirika, someni hizi taarifa kwenye mkutano wenu, ulizeni maswali kwa viongozi. Katika uchaguzi tumieni kaguzi hizi kama vigezo vya kuamua nani aendelee kuwa kiongozi, nani awe kwenye bodi ya ushirika wetu. Katika AMCOS 3374 ambazo zimekaguliwa, hati safi ziko hati 34. Katika AMCOS 3374 hati zenye shaka ni 1690, hati isiyoridhisha 605.
Na hati mbaya ni hati 1045. Kwa sisi wanachama tulioko kwenye AMCOS tunapaswa wote tusome hizi taarifa, tuangalie nini kinasababisha kupata hati mbaya, hati chafu, na kuna maamuzi kwamba uongozi uendelee usiendelee. Na sisi kwenye hilo, chini ya uongozi wa waziri mkuu, chini ya uongozi wa serikali kwa ujumla wake, serikali inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hatutaingilia kufanyia maamuzi ya fedha zenu, lakini kwenye ubadhirifu tutaingia na tutalivalia njuga kweli kweli. Kwenye SACCOS zimekaguliwa SACCOS 2269 ambapo hati safi ni 227, hati yenye shaka 1212, hati zisizoridhisha ni 298 na hati mbaya 532. Kwa hiyo wana SACCOS kokote mliko, jaribuni kupata nakala, angalieni nini kimeandikwa, ulizeni viongozi waeleze sababu yake ni nini, ili tuendelee kupata hati nzuri zaidi. Vyama vinginevyo 335 ambavyo vimekaguliwa, hati safi ilikuwa 28, yenye shaka 192, isiyoridhisha 33, hati mbaya 82. Na katika vyote jumla ya vyama 442 sawa na asilimia 7 ya vyama hivi havikuweza kukaguliwa. Kuna sababu mbalimbali, lakini nyingine zina msingi. Kutokukaguliwa nako ni shida. Kwa wala ushirika mlioko hapa na Tanzania nzima, tutasimama kidete kwanza kulinda wanaushirika kwamba ndio wamiliki wa ushirika. Ushirika ni mali yenu kwa hiari, si idara ya serikali. Hatutokuja kuwapelekesha, hatutawaingilia kama tunaweza kwenda kwenye idara ya serikali. Mtafanya maamuzi yenu, ndio demokrasia ya uchumi, lakini macho yetu yatamulika daima kuondoa ubadhirifu, kuondoa uzembe, kuhakikisha kuna uwajibikaji, kuna uwazi na uongozi bora katika vyama vyetu vya ushirika. Jambo la tatu ambalo ningependa kulizungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni wetu rasmi, ni kwamba kama ilivyosemwa hapa, tunapitia tena sheria ya ushirika kwa ujumla wake. Kazi imeanza, lakini nimeelekeza tuongeze muda. Tutatoa matangazo. Tunaomba wote wanaoshirika, jaribuni kusoma, angalieni ni nini kinakuwa kikwazo kwenye ushirika, mlete ili kweli mabadiliko haya ya sheria. Hii sheria ilikuwa ilitungwa 2001, tukarekebisha 2013. Sasa tunarekebisha. Ni vizuri tutunge sheria sasa ambayo hatutakuwa tunaona tena bado inakwaza kwenye ushirika. Sehemu mojawapo lazima irudishe mamlaka zaidi kwa wanaushirika na kuleta uwajibikaji mkubwa zaidi, na lazima tulete flexibility. Alichosema mwenyekiti hapa ni kweli, kama kiongozi ni mzuri sana, je, sheria imuondoe tu kwa sababu miaka 6? Hayo yote tungependa tuwasikilize wanaoshirika watakachosema, ili tuhakikishe kwamba tunatengeneza sheria ambayo itaenda vizuri. Tunaomba hata wale viongozi wa ushirika wengine waliostaafu, chuo chetu kikuu cha ushirika na wataalamu wote, muiangalie rasimu ambayo iko tayari, mtupe maoni, tutaisimamia hatua hadi hatua, tuje na sheria ambayo itaendelea kukuza ushirika hapa nchini na kuimarisha. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nisiwe tu nimeleta maneno ya kuogofya. Kuna hadithi nzuri sana kwenye ushirika. Kwa mfano, kwenye SACCOS kuna mikopo imetolewa trilioni 1.5. Haya ni mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vile vile alivyosema mwenyekiti wetu hapa ni kweli na mrajisi kwamba kupitia ushirika bei ya pamba imeanza kupanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, aliyesababisha bei ya pamba ipande ni pamoja na chama kikuu cha ushirika cha Kahama, kwamba wenyewe wameangalia bei ya pamba, kila wakiangalia wanaongeza kidogo, na washindani wengine wanaongeza, ushirika wanaongeza. Mwaka huu tutakuwa na bei nzuri sana ya pamba. Haya ni mafanikio mazuri sana ya ushirika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilienda Lindi kule Mtama, nimeona chama cha ushirika kinavyoendesha mnada wa ufuta kwa namna ambayo wanaushirika wote wanaona na wanapata fedha nzuri zaidi. Nimeona Ruvuma walienda kwenye mnada, bei ikawa sio nzuri, wanaushirika wakapiga kura kwamba hatuuzi, wakarudi kwenye mnada wa pili, bei ya ufuta ikazidi kupanda juu. Kwa hiyo ni kweli stakabadhi ghalani, mahali ambapo inafanya kazi, inafanya kazi vizuri kweli kweli, na hilo tunapongeza wanaushirika na Mheshimiwa Waziri Mkuu unafahamu sana.
Haya yanafanywa na wanaushirika wenyewe. Sisi wengine tunaenda kukaa na kusikiliza kwa kuangalia wanaushirika wa Tanzania wetu, maamuzi ya kiuchumi ya demokrasia yanawasaidia kunyanyua maendeleo yao. Kwa hiyo kuna heko nyingi sana kwa wanaushirika Tanzania, pamoja na taarifa hii ya COASCO ambayo iwe ni chagizo la kufanya vizuri zaidi, bado kuna matumaini makubwa sana kwenye ushirika. Ushirika oye! Na sisi na kuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, chini ya uongozi wako tutaendelea kusimamia haya mambo ili kuhakikisha kwamba kweli ushirika unakuwa na manufaa kwa wanaushirika na unaendelea kukua hapa nchini na kunyanyua maisha ya wakulima, wafugaji, wavuvi na Watanzania wote, kwa sababu SACCOS ziko sehemu zote. Katika kurekebisha sheria moja ambayo tunaliangalia mwenyekiti, ni hilo. Tunasema Kagomba, mtu amevuna, ana mashamba yake, anataka kuuza haraka, hana hela, basi mtu anataka kuja kununua ni shida, kwa sababu anamuumiza mkulima. Ukiwa na SACCOS pale, anaweza akakopa kwenye SACCOS, kwa hiyo atasubiri siku ya mauzo ambapo atapata bei nzuri. Kwa hilo nalo tutalitafakari katika sheria. Sasa nimeongea sana, mkutano huu kwa kweli ni wa kwako, mgeni wetu rasmi, msimamizi wa shughuli za serikali, unamsaidia rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mambo yote pamoja na ushirika. Basi naomba sana kwa heshima na taadhima nikukaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nikuombe tu uje utoe tuzo nadhani na vyeti, alafu tutakuomba baadaye utoe na saa zako kutuhitimishia maadhimisho haya ya siku ya ushirika duniani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana.